Nasema mito jamani, mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani, mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito.
Kwa kila wakati wanafanya. Lakini kingine, hawa jamaa mafundisho yao, mahubiri yao, maombi yao yamejaa visasi visasi tu. Fuatilia, fuatilia. Adui yako anayekuonea lazima afe. Afe ili ukishazika unakula nyama. Nyinyi mnafikiri vya kawaida. Kibiblia haiko hivyo. Huwezi kuombea mtu kifo. Na nyinyi mnashangilia. Ukishakumbuka kwamba sasa ngoja unasema adui yako labda lazima afe, ukute adui mwenyewe ni mume wako wewe bila kujua. Jana imetokea ajali hapa wakati narudi kwenda Bagamoyo hapa Matumbi wanaita. Wanasema lori na wanasema sio lori, fuso. Wanasema huyu jamaa ndio tabia yake. Yaani akiona boda boda bajaji hivi, yaani anapenda yani kuwasumbua. Yaani sana gari kwa anapeleka tu, wewe kama ni bajaji utajua utakao. Sasa kumbe bajaji ile kapanda mke wake. Ila ndio jana wakati narudi nimeambiwa. Na ingine iliyo kunitokea, tuko tena tutakuja mimi na Mama T hapa Mito. Pale darajani unataka kuingia uwanja wa Simba, kuna mtu alikuwa amekufa. Tena tukasema hebu ngoja tuangalie huyu mtu amelala, watu wamekusanyika. Nikapaki gari nikaenda kumwangalia. Jamaa mmoja alipita pale. Baadaye akasema, watu nimeenda, watu wamekusanyika pale. Hebu ngoja na mimi nikaangalie. Kumwangalia baba yake mzazi. Alikuwa anarudi usiku kulewa, akaanguka. Baba mzazi aliangua kilio jamaa pale. Sasa huyu jamaa amepita hapa. Kwa hayo unasema analipiza. Na unakuta adui mwenyewe ni wewe mwenyewe unajilipiza, unajipiga humo ndani. Mbaya sana. Sasa kuna namna ya kuomba. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 5:44, lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. So hayo yanayofanyika, kuna maombi unafanya ni contrary to the Bible, ni kinyume, ni tofauti na Biblia. Hamshtuki tu. Mnaingia kwenye maombi ya kumpinga Mungu bila kushtuka. Haya, Warumi 12 mstari wa 19. Biblia inasema wapenzi, msijilipize kisasi, bali jipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa kisasi ni juu yangu. Haijasema ni juu ya askofu wako, haijasema ni juu yako, imesema ni juu ya nani? Ya Mungu. Basi nitalipa, anena Bwana. Lakini kingine, watakupa vitu au zana. Ndio maana, na hiyo ndio tabia ya waganga wa kienyeji. Huyu mtu amekufanyia hivi, unataka tumfanyeje? Tumuue, tumfanye kichaa au kilema? Ndio tabia zimeingia kanisani sasa hizo tabia. Waganga wa kienyeji ukienda kwenye kutafuta uponyaji kwao, watakupa vitu vya kutumia kama zana, ilizi. Watakupa ilizi, siku hizi wanatoa na pete, pete magic rings wanaita. Wanakupa na pete za kufanya mambo ya ajabu na nini. Waganga wa kienyeji nao wanafanya hivyo hivyo. Tofauti yetu sisi hatupewi ilizi, tunapewa mafuta, tunapewa vitambaa, tunapewa biskuti, tunapewa pipi za upako, tunapewa mambo kama hayo. Mungu atusaidie sana. Lakini pia wana tabia ya kutoa vitisho kwa wateja wao waganga. Usipoleta huyo kuku, jini litakujia. Makanisa leo naambia usipotoa hii kitu nitakutupia hilo jini. Nimewapeni ushuhuda wa Marieli juzi. Anasema mchungaji anasema nitakurudishia magonjwa aliyoko humo ndani. Mnanielewa kanisa? Timotheo pili sura ya kwanza mstari wa 7, maandiko yanasema maana Mungu hakutupa roho ya uoga bali nguvu ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Usiogope ikiwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sasa wale ambao mmebeba vichupa vya mafuta kwenye pochi, mnajua mmenikasirikia, lakini sasa wache. Nilisema hivi, moja ya mbinu ambazo adui anafanya ni hii, kukunyima maarifa. Anatumia mamiujiza, matricks hayo manini, kukufunga ufahamu au kukufunga kama speed governor, ili usiwe na juhudi ya kutafuta maarifa ya kweli ya Mungu. Sasa kwa sababu yale mambo yanatokea pale, wewe akili yako itajua ni Mungu anafanya haya mambo. Kwa hiyo hata kutoka hapa wenzako wakikwambia njoo kwenye semina kama hivi ujifunze, ni ngumu, kwa sababu najua niende wapi wakati kila kitu namuona Mungu hapa. Mungu hatumuoni kwa njia ya miujiza tu, tunamuona pia katika sheria zake, kanuni zake, maisha yake, maelekezo kupitia madhabahu, maelekezo kupitia watumishi wa Mungu. Tunamuona Mungu kwa njia hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kitu cha pili anachokifanya shetani, anabana au anahakikisha kwamba hupati muda wa kumtafuta Mungu au wa kumlingana Mungu.
Ni mbinu nyingine anatumia ili usiwe na maarifa. Bwana atusaidie sana. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 7, Biblia inasema nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Unajua neno la Mungu, Biblia inasema ni kama mbegu. Watumishi wa Mungu wanaposimama ni kama wanadondosha kwenye udongo, sio? Inategemea moyo wako upo ukoje. Kuna moyo ambao ni miiba, kuna moyo ambao ni udongo mzuri, kuna moyo ambao ni kando ya njia na mambo, na mwingine juu ya mwamba, mambo kama hayo. Sasa inapohubiriwa neno, Yesu akasema zile mbegu zingine huwa zinadondoka au zilidondoka katika miiba. Nyinyi ni mashahidi watumishi wa Mungu. Mbegu au chochote kinachoanza kuota katikati ya miiba, kimsingi haiwezi, hata kama itapenya ni kwa shida sana. Kwa nini? Miiba inasonga ile. Kwenye mstari ule wa 14, Bwana Yesu akaja akatoa tafsiri ya miiba. Kwenye mstari wa 14, hebu tusome wote pale, 1 2 3 kwa sauti. Anasemaje? Na zilizo, tusome kwa sauti. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Kwa lugha nyingine, wasizalishe kitu chochote. Kiwango cha mtu kiroho, kihuduma, kinini kinabaki pale pale. Kwa nini? Ile mbegu haina namna ya kupanda juu, kuota, kumea, kwa sababu ya shughuli na mali za dunia hii. Tunataka kufanya kazi, ni kweli, lakini usipojiongeza, usipokuwa na kiasi, hutapanda viwango. Kwa nini? Kwa sababu shughuli na mali, kutafuta hiki, kutafuta kile, kutafuta kile, kinaitwa miiba kibiblia, zinazuia ukuaji wako. Na anaposema kuivisha, maana yake kutoa matunda. Watu hawataona matunda yoyote ya maana kwa sababu ya vitu kama hivi. Ni kweli unafanya kazi, lakini tuna ibada Jumatano hapa. Unafanya kazi, tuna ibada nafikiri Ijumaa, sio? Unafanya kazi, lakini tuna ibada Jumapili. Tafuta namna ambayo Mungu atakusaidia kwamba zile mali utazitafuta, kazi utafanya, lakini zisiwe kwazo au sababu. Wapendwa, nirudie tena kuambia jambo hili. Mahali ambapo Tanzania tupo na Afrika kwa ujumla, bado tuna neema kubwa sana ya Mungu, hasa ya kuabudu.